Kwa majina naitwa Asha Ali Hamadi, natokea hapa Itigi, mtaa wa Tambukareli hapa. Tukio lilitokea siku ya Jumatatu, siku ya tarehe 10 mwezi wa 11. Ilikuwa kama mida ya saa 4 asubuhi. Wakati mimi natoka, nafungua mlango natoka nje, yeye na yeye aliwahi kutoka mbio mlangoni pale. Sasa palikuwa na kigoda, kachukua kile kigoda mwenyewe anaburuza, mimi nikaingia ndani kwenda kumfuatia sabuni ili ajaoge. Kile kigoda kikapinduka. Baada ya kupinduka ndo kaingia kwenye sufuria kule ambayo ilikuwa ipo jikoni sufuria. Ile sufuria kupinduka kadondokea hivi uso. Na ule mkono ndo kanini na maji. Kwa hiyo baada ya kutokea lile tukio ikabidi chapu chapu nimwahishe hapa hospitali ili apate huduma ya kwanza. Ila nilipokuja ndo akaniingiza pale emergency kwanza, akapata huduma ya kwanza, baadaye ndo akanileta wodini. Ila mpaka sasa hizi namshukuru Mungu, mtoto anaendelea vizuri tu. Ndo tunasubiria Jumatatu wakishamtoa pamba hizi tupate ruhusa. Wazazi au walezi tunataka tuwe makini sana na watoto. Tusiwe tunawaacha karibu sana na majiko au vyanzo vya maji ambazo sehemu zinakuwa na ajali na watoto sio nzuri. Tangu siku nilokuja naye hapa alikuwa yupo hali mbaya mtoto. Ila matibabu yao walompa hadi sasa hivi mtoto yuko vizuri. Walimpa matibabu ya kutosha tena mazuri tu. Na hadi sasa hivi huduma bado anapata nzuri.